Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika tambi za sukari. Nitaanza kwa kubandika maji kwenye sufuria, kisha nitatwanga iriki, nitaziweka kwenye maji, nitakoroga. Kisha nitaacha maji yangu yachemke vizuri. Maji yakishachemka, nitahamisha, nitaweka kwenye sufuria lingine kwa sababu hilo nilikuwa natumia kupikia. Nitaweka sufuria jikoni, nitaweka mafuta kiasi. Kisha nitaanza kuweka tambi nilizozikatakata kwenye sufuria lenye mafuta. Wapendwa, pishi hili ni rahisi sana kuandaa na unapata chakula kitamu na kizuri sana. Nimeshamaliza kuweka tambi, nitaanza kuzichanganya. Hapo ninarusharusha, pia unaweza kutumia mwiko. Kama ukiangalia kuna baadhi za tambi zimebadilika kuwa za brown, yani rangi ya brown. Hapo naendelea kuchanganya vizuri. Naziacha kidogo kwenye moto, nachanganya tena vizuri. Usiziache kwa muda mrefu bila kuchanganya kwa sababu zitaungua. Hapo naendelea kuchanganya na tambi zangu zimekuwa na rangi ninayoipenda. Kuna za brown na zingine rangi nyeupe ya kawaida. Kisha nitaweka sukari, nitachanganya. Nikishachanganya sukari, nitaweka maji ya moto vikombe 3. Nikishaweka maji ya moto, nitachanganya vizuri. Tambi zangu zizame kwenye maji, kisha nitafunika. Nitafunua, zimeanza kuchemka, nitapunguza moto. Nikipunguza moto nitafunika mpaka maji yapungue kabisa, lakini zisiwe kavu. Sikutaka kupika tambi kavu kwa sababu walikuwa wanakula watoto. Tambi zetu zipo tayari, tutaanza kupakua. Watoto wengi wanapenda kula hizi tambi kwa sababu wanasema ni tambi za majimaji, yani sio zile tambi kavu. Pia watu wazima wanaweza kula, ni nzuri na zina ladha nzuri. Sukari unaweka kutokana na kiwango chako unachotaka wewe. Asanteni kwa kuangalia video zangu, naomba ulike, ushare na usubscribe pia. Karibuni tena.